Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche kama hiyo unavyoiona. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana, karibu sana. Mazingira haya. Leo niko kwenye mji huu hapa unaitwa Babati Manyara. Unaona liona ziwa Babati lile, ngoja ni zoom ulione. Hili hapa. Mliona hili. Ila kilichonileta humu sio kuonyesha hili ziwa, ni kuonyesha hichi kiwanda kidogo. Sio kidogo, ni kiwanda cha mjasiriamali hichi jengo hili. Ndio nimeliona, naingia ndani.
Okay, sasa kabla ya yote tuna magrupu yetu ya WhatsApp, tuna madarasa mbalimbali ambayo wewe unatakiwa ujiunge kama unahitaji. Madarasa haya ni yapo kwa WhatsApp. Kuna darasa la bubuyu wa Zanzibar, kuna darasa la vijora vya batiki, kuna darasa la usindikaji wa pilipili, pia tuna darasa mchanganyiko la sabuni na madarasa mengine kadha wa kadha. Kama unahitaji unaweza ukanitafuta WhatsApp, kwenye description pana linki itakupeleka WhatsApp.
Ni nadhani umeona hapo changing room hapo unabadili nguo. Unaona kama hivyo. Hapa pia pana office, pana document za ofisi kama hivyo unavyoona. Hapa juu pana certificate za TRA, leseni ya biashara, mamlaka maabara ya mkemia mkuu. Hivyo nadhani umeona hapo. Hivyo ngoja twende tukaone sehemu ya packaging. Haya, hapa pana package, hivi ni vyupa, anazalisha shampoo. Na pia hapa ana mafuta ya misa mengi ameweka nje kwa sababu ya joto, baridi yameganda, kwa hiyo anayayusha. Hapa ndo sehemu yenyewe ya kupack. Nadhani unaona baadhi ya vitu hivyo. Mzigo bado hujazalishwa. Nataka kuonyesha tu jinsi hiki kiwanda kidogo kina chumba viwili vitatu. Huu ni mtambo. Huu ni mtambo wa kukoroga sabuni ya maji, shampoo na vitu mbalimbali vinavyohusu liquid soap. Huu hapa. Sasa unaona huu na wengine huu ila umeharibika. Anatunza saizi anatunzia tu maji. Hii ni meza ambapo anatumia kukatia sabuni na anafanya zile practical mbalimbali. Haya, hili kabati lina malighafi. Nadhani unayaona hapo kuna caustic soda. Hii hapo. Mwanzo umeona hapa citric acid, viko vingi vingi. Hii kabati kwa ajili ya kutunzia kemikali na kazi ya kemikali na madhara yake imewekwa hapo. Nyingine ziko juu kule. Hizi hapa, hizi ni mfano wa sabuni ambazo wamezitengeneza, ila hizi ni sample. Maana yake huwezi kutengeneza sabuni kwa wingi bila kufanya sample. Mfano hii ni sabuni ya mawese na mise. Mawese tumeweka mililita 200, mise mililita 200, hafu hafu. Hii ni sabuni ya mise tupu. Hii hapa sabuni ya mawese na mise. Mawese tumeweka mililita 250, mise mililita 50. Hii sabuni ya mawese tupu. Yaani mililita 200 zote tumeweka mawese yaliyochemshwa, zingatia hilo. Hizi huku sabuni ambazo zina mise mililita 250, 50 ni mawese. Hizi ni sample, maana yake sio mwanzo, sio mwisho. Yaani akitaka kuzalisha kwa wingi, nimemtrain kwamba aanze kufanya practical kwanza apate result inayoeleweka mwanzoni, alafu baada ya hapa ndio anazalisha. Kwa lazima ufanye practical ndogo ndogo ili uangalie sabuni yangu itatokeaje. Sio unafumba macho naamini lolote litakalotokea liwe. Hii mold ina sabuni, nadhani umeiona huko ndani. Hii sabuni ni ya mawese mililita 250, mise mililita, mawese, mise mililita 250, mawese mililita 50. Hicho ndo kiwanda. Sio lazima uwe na kitu vikubwa, mashine makubwa. Hivyo. Ni mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ. Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche kama unavyoiona hiyo. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana.